Prophetesses. Hatuwezi fanya mkutano hiyo, sio punishment. Kuna kitu kipya unapokea, kuna kitu kipya. Huduma inarejea, huduma inarejea, huduma inarejea, huduma inarejea, huduma inarejea. Saidia ule, usiangalie watu wakipokea. Funga macho yako tu, funga macho yako tu. Yes, na sikutuma kwa watu wote, nimetuma kwa wawili. Hao wawili wapokee sehemu yao, wapokee sehemu yao. Mavazi wamevaa wenye ni kile kile kinatendeka. Hiyo peke yake ndio Bwana amenituma. Hiyo Bwana kama alinipa ninakupa hiyo neema ya kufanya kazi yake, hiyo neema ya kufanya kazi yake, hiyo neema ya kufanya kazi yake. Wewe ukingoja kesho, shauri yako, lakini walio tayari vinywa vyao vijae mafuta, vijae mafuta. Asa saidia watu rakakakakakosaidia, saidia hawa. Hawa ni wa huduma. Msikeme mapepo nataka kuweka anointing juu yao. Ni vizuri kujua majira. Rakakakakaka. Nani alikufungia? Haijalishi. Name of Jesus. Hakuna atakaye kunyang'anya, hakuna atakaye kunyang'anya. Ni yako na Yesu, ni yako na Yesu, ni yako na Yesu, ni yako na Yesu, ni yako na Yesu. Bwana akaweke mafuta yake hapa, sio ya wanadamu.
Katika jina la Yesu.
Bwana aweke mafuta yake hapa, taa yako iwake milele.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Atakayeizima kutane na moto wa Yesu.
Mighty name of Jesus.
Atakayekataa, uliyeitwa ni wewe, aliyekupa neema ni Yesu.
Katika jina la Yesu. Yes.
Chochote unachotamani, hata kama jamii haijawahi fanya, ninakwambia leo kwenye anga, receive that fresh anointing ya kile unachokitamani kifanyike kwa haraka, instant, instant, in the mighty name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Waliokudharau ya kwamba wewe ni msichana, wacha waone anointing ya msichana aliyeitwa na Bwana katika jina la Yesu. Utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, na kuhitaji Bwana maishani mwangu, niambie. Kuna watu watatoka hapa wakiwa watu tofauti kabisa.
Nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Bwana, niambie.
Niambie utakalo Bwana,
Chukua kiti haraka. Nipe nguvu
ya kushinda
waliokupitisha kwa majaribu.
Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Bwana, niambie
Niambie utakalo
kile utaniambia Bwana. Nipe nguvu Yesu.
Nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani.
Chukua hiyo kiti haraka. Things are going to be brought in normal conditions.
Vitu vinaenda kutolewa katika hali ya ukawaida.
Whoever took away what belongs to you,
Inaenda kurejeshwa kila ambacho ni chako.
whoever took what belongs to you,
Haijalishi kilichukuliwa kwako.
God is going to restore this morning in the name of Jesus.
Mungu anaenda kukirejesha asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
It doesn't matter who is holding your possessions.
Inaenda kurudi na unaenda kupokea.
What matters Is the power to bring back to the normal condition.
Kila ambacho kinakusudiwa ni nguvu ambayo inarejesha, ambayo inaleta nguvu,
The power, I'm talking to somebody, the power to bring back to normal.
nguvu ambayo zinaleta ukawaida.
Shake your neighbor, tell your neighbor, my good neighbor.
Amen.
Tell your neighbor, my good neighbor. Pastor Titus, you are not shaking your neighbor.
Ambia jirani yako, jirani yangu mzuri, jirani yangu mwema, vitu vinarudi kawaida.
My good neighbor, things are coming normal. Shout to him and tell him, oh, things are coming normal.
Mwambie vitu vinarudi kawaida.
Mwambie vitu vichenjanga.
Mwambie. Amen.
Hallelujah. Lugha yako unamwambia aje?
Amen. Things are changing every time, night and day.
Hiyo ni ya wale wako na kala kama si yetu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa lugha yako mwambie vitu vichenjanga. Kwani nyinyi wote ni Waluhya? Hallelujah.
Amen.
Hey, kuna Wakisii hapa na kuna Wajaluo. Vitu vinabadilika. Mwambie mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika.
Mwambie mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika.
Sometimes ni vizuri kuringa mpaka unamwambia ni kama imebadilika sahihi. Mwambie vitu vinabadilika.
Wakati mwingine ni vizuri kulinga mpaka hata unamwambia hivyo.
Hallelujah.
Amen.
I like when sometimes ladies, they shake their heads like
Ninafurahishwa na amen. Wanatingiza shingo kidogo.
hallelujah.
Amen.
We have ladies in the house who knows how to do this. Can you do that? Can you help Pastor Joseph?
Tingisa kichwa kidogo.
Yes. Yes, Pastor Joseph, I can see.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is a sign that shows that things are changing.
That means that vindu vichenjanga.
Vintu vichenjanga.
Amen.
Omwami Yesu afume.
Afumeswa.
Omwami omulaiko.
Yeah.
Omulaiko. Hallelujah.
Amen.
Vintu vichenje. Amen.
Vibadilike.
Hata omulosi apinge.
Vinabadilika. Hata mchawi alete shida inabadilika.
Hallelujah.
Amen.
Mambo yabadilike kuanzia sasa.
Yes.
Naongea na mtu aliye kwenye anga. Mambo yako yabadilike kuanzia sasa.
Your things must be changed right now.
Hata kama wachawi walifunga, hata kama walisema haiwezekani, vitu vibadilika, vibadilika, vitu vibadilika, vibadilika.
Vitu vibadilike wakati huu. It doesn't matter what they say. You things they must change. In the mighty name of Jesus. Yes.
Amen.
Amen.
Walifikiria hiyo kifua kikuu itakaa milele, watashtuka ukikuwa mzima.
Amen. Ukidansi mbele za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Mambo yabadilika.
Mambo yabadilika. Naona mambo yakibadilika, yanabadilika kwa wema wako. Naona mambo yakibadilika, badilika kwa wema wako.
Mwenye ajui kuimba shauri yako.
Naona mambo yakibadilika.
Wewe
Na
huyu ni mwimbaji.
mambo yabadilika.
Aha.
Mambo yabadilika.
Utachanganyikiwa ni nani anahubiri. Aha.
Naona mambo yakibadilika, badilika kwa wema. Naona mambo yakibadilika.
Kama umekaa kaa shauri yako, baraka zako zikikaa shauri yako.
Naona kazi ikibadilika. Wako naona kazi ikibadilika.
Kumbe ni mwimbaji.
Najaribu tu.
Ah!
Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate the name of the Lord.
Amen. Shangilia Yesu.
May things change from now.
Vitu lazima vibadilike sasa katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Restoration is to bring back to normal.
Urejesho lazima ukuje kwa jina la Yesu.
Let things come back to normal.
Lazima vitu ikuje kama kawaida.
Let your health come back to normal.
Lazima maisha yako yakuje kama kawaida.
Let your job come back to normal.
Lazima kazi yako irudi kama kawaida.
Ah!
Shangilia Yesu.
Let everything come back to normal.
Lazima vitu virudi kawaida.
Hallelujah.
Amen.
Things are changing.
Vitu vibadilike.
Things are changing.
Vitu vinabadilika.
The power to restore.
Nguvu za urejesho.
The power to restore.
Nguvu za urejesho.
Ninaona vile viko mikononi mwa waganga wameanza kutetemeka, wameanza kuachilia, wameanza kuachilia, wanasema zinachoma, wanaanza wanaziachilia.
It must change. It must change. They release, they release it. They release it They release it now. Katika jina la Yesu. They set you free in the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mahali waliweka mali yako, nimeona hapo waliweka nyungu, kuna earthquake inafanyika, kuna mtetemeko unafanyika.
Where they put your properties, that what we are we are broken it.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Things must come back to normal.
Vitu vinarudi kama kawaida.
I am prophesying to someone who is here. Let things come back to normal.
Ninatabiri mtu vitu zake zinarudi kama kawaida.
Let things come back to normal.
Vitu zako zinarudi kawaida.
Let things come back to normal.
Kazi zako zinarudi kawaida.
In the name of Jesus.
Maisha yako inarudi kawaida.
Is the action of regaining or gaining.
Urejesho.
Redemption is regaining.
Urejesho ni tendo la kurudisha kila ambacho kilipotea.
May you start regaining now.
Pokea kile kilipotea.
You will never lose. May you regain in the name of Jesus.
Hautapoteza tena. Rudisha kile kilipotea tena.
Whoever was experiencing losses,
Mahali popote ulipoteza kitu, tunakupea roho ya urejesho.
I give you the spirit of regaining. If I hear somebody go shout a better amen.
Sema amen kama unarejeshewa.
The Bible that the man of God read
Biblia ambayo mtumishi wa Mungu alisoma
is about rebuilding the wall of Jerusalem.
ni kuhusu kujenga tena ukuta wa Yerusalemu.
Allow me to lay the foundation.
Niruhusu niendelee na msingi uliowekwa.
The wall of Jerusalem
Ukuta wa Yerusalemu
was destructed by many nations,
ulikuwa umeharibiwa na nchi nyingi sana,
one being Babylonians, who had destroyed the wall of Jerusalem.
ingine ikiwa ni Babiloni ambao waliharibu ukuta wa Yerusalemu.
Number two category
Nambari ya pili ni viwango viliharibu ukuta wa Yerusalemu.
that destroyed the wall of Jerusalem. Am I talking to somebody?
Ninaongea na mtu,
When the war about Jewish and Romans, the wall of Jerusalem was destructed.
wakati ukuta ulijengwa, ukuta wa Yerusalemu ukiharibiwa,
But the Bible where the man of God had read,
lakini Biblia inasema mtumishi wa Mungu alikuwa anasema, ambaye alikuwa anasema ni Nehemia.
it talks about Nehemiah. Nehemiah was a man of God.
Nehemia alikuwa mtumishi wa Mungu.
I am talking to Nehemiah in this house.
Ninaongea na Nehemia usiku wa leo.
I am talking to Nehemiah in this house
Ninaongea na Nehemia wakati huu ambaye ako tayari kwenda kupigana,
who are ready to go for the battlefield, who are ready to go for the building.
yule ambaye yuko tayari kwenda kujenga ukuta tena, ambaye ako ndani ya nyumba.
Nehemiah in the house. Are there Nehemiah in the house?
Kuna Nehemia ndani ya nyumba.
Can Nehemiah rise on the feet and shout
Nehemia kama ako ndani ya nyumba asimame. Santa Baodika.
Shalabababa. Inasema Nehemiah wasimame kwa shout hallelujah.
Nehemia wasimame katika nyumba.
Nehemiah wa nyumba wa Bwana.
Nehemia wainuke katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor, I am Nehemiah.
Ambia jirani yako mimi ni Nehemia.
It doesn't matter the way you look at me, but I am Nehemiah.
Haijalishi vile ninakaa. Mimi ni Nehemia.
I am here to build the wall.
Niko hapa kujenga ukuta.
I am here to build my life.
Niko hapa kujenga maisha yangu. Niko hapa kujenga maisha yangu.
I am here to build my life.
Niko hapa kujenga maisha yangu.
May you regain in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Let people go sit down.
Wacha watu wapate viti zao.
Precious people, sit down.
Wacha watu wapate viti zao.
The Bible says, when the wall of Jerusalem
Biblia inasema wakati ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umeharibiwa, lakini mtumishi wa Mungu Nehemia akasimama kwa ujasiri, akasema ni lazima nijenge tena ukuta.
was destructed, a man of God, Nehemiah, sank and inspired to come and rebuild the Jerusalem wall. The Bible says, when they were decided to build the wall of Jerusalem, there were two men.
Biblia inasema wakati waliamua kujenga tena, kulikuwa na wanaume wawili, kulikuwa na watu wawili ambao Sanbalati na Tobiasi.
There were two men. Their name is Tobias. Tobias and Sanballat.
Sanbalati na Tobiasi
When I was studying the word of God,
walikuwa hawajui neno la Mungu.
I realized one thing.
Ninagundua kitu moja.
The Bible says, Sanballat and Tobias, they heard.
Biblia inasema Sanbalati na Tobiasi walisikia,
They heard. They never saw, they heard.
hawakuona, walisikia.
Sometimes, let me tell you, man of God and women of God, don't too much listen.
Kuna wakati unasikia tu, usisikie sana.
May you see.
Angalia, jaribu kuona, tumia macho, usitumie masikio sana.
Don't take your ears to listen more. May you see.
Angalia kwa macho yako.
But the Bible says they heard that the wall of Jerusalem is being rebuilt.
Biblia inasema walisikia ya kwamba ukuta wa Yerusalemu unajengwa tena.
When I was reading the word,
Wakati nilikuwa nasoma neno nikagundua kitu moja.
I discovered one thing. Tobias and the son Sanballat are what we call destiny killers.
Tobia na Sanbalati walikuwa ni watu wa kuua Hatima.
I came to realize before we restore,
Nimekuja kugundua walitaka urejesho.
let us deal with destiny killers.
Wacha tung'ang'ane na wa hatima
Kabla hatujarejesha, wacha tukamate wale wanazuilia hatima yetu.
kabla hatujarejesha. Let us capture all Asante Jehova,
Tulia nikwambie dakika moja. Ninakuambia hivi, mtu wa Mungu unayesikia, kabla mambo yarejeshwe, kuna destiny killers tunataka tumalizane na wao leo usiku.
katika jina la Yesu.
Kuna destiny killers tunamalizana na wao.
Tunawaua hatima, waua hatima tunamalizana nao usiku wa leo.
The destiny killers in your life, wanaozuia hatima yako.
Wanaoua hatima yako.
Am I talking to somebody?
Alika santarabu.
These destiny killers, they are there to block you to your destiny.
Hawa waua hatima wako hapa kuharibu hatima yako.
Destiny killers are forces or people
Hawa waua hatima ni nguvu kwa juu ya watu ama watu wale ambao wanakuzuia kufika katika hatima yako.
who hinders you from going to your destiny. I have come to tell you, don't listen to the destiny killers.
Nimekuja nikuambie, usiwasikize wale waua hatima, sikiza sauti ya Mungu.
Listen to the voice of the Lord.
Yes.
Discouragers must discourage you.
Wale ambao wa roho lazima wakuue roho.
Tell your neighbor, don't listen to the destiny killers.
Usisikilize waua hatima,
Listen to the voice of the Lord.
sikia sauti ya Mungu.
Most of our time, we give our ears to listen what is not even purpose.
Kwa wakati mwingi tunachukua muda wetu kusikiza wale ambao wanaua hatima yetu.
Oh, Pastor Josephine said,
Pastor Josephine amesema, Pastor Robert amesema,
Pastor Robert said, even though you go to court today
hata hakusema leo
and say Ogola said,
na ile kitu Ogola amesema,
and you don't have evidence,
na hauna uhakika,
you will never win the case.
hautaweza kuishinda.
And that is what happened to Tobias.
Na hiyo ndio inafanyika kwa Tobias na Sanbalati.
The Bible says they listened,
Biblia inasema
they heard people saying
walisikia vipo watu wanaona ukuta ukijengwa unajengwa,
the wall is being rebuilt. They came to distract.
wanakuja kuharibu.
Can I tell you somebody?
Nikwambie kitu GYC, wacha niwaambie, inafaa mkae kimakini kwa sauti za waharibu,
Jewish, let me tell you, you must be very careful to voices of destruction, the voices of the destiny killers.
kwa waharibu sauti za wale waharibu hatima
They are there. They are there to block you
ziko hapo kuwaharibu nyinyi,
from going to your destiny.
ili msiende katika hatima yenu.
But I'm here to tell you, the voices of your destiny killers will never bear fruits.
Na niko hapa kuwaambia sauti za waua hatima yenu hazitakuwa na matunda katika macho ya Mungu.
But the voice of God, the voice of God, the voice
Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu itazaa matunda ndani yetu.
of God will bear fruits in us. Somebody say a better amen.
Mtu aseme amen.
Raise your hand and say from today. Raise your hand up and say from today.
Nyosha mikono na useme, kuanzia leo
Kuanzia leo, sauti ya wanaonikanganya sitaisikia.
ya wanaonidanganya sitaisikia.
Kuanzia leo, sauti ya wanaonivunja moyo sitaisikia.
Kuanzia leo sauti ya wanaonivunja moyo sitaisikia.
Nitaendelea kwa kujenga ukuta.
Nitaendelea kwa kujenga ukuta.
Na mtu aseme amen.
Mtu aseme amen.
Ampigie Yesu makofi.
Amen.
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 What do you do as a Christian?
Kile ambacho unafaa kufanya kama Mkristo, kile kitu cha kwanza cha kufanya
The first thing you should do, identify the destiny killers of your life.
ni kugundua wa hatima yako.
If you don't identify the destiny killers, restoration will not come to you.
Ukikosa kuwagundua, urejesho hautakuja kwako.
Am I talking to somebody?
Ninaongea na mtu.
Restoration has a process.
Urejesho uko na viwango vyako, uko na viwango.
And the same process is to identify
Kiwango cha kwanza ni kugundua.
discouragers. Nisikilize nikwambie.
Amen.
Unajua kuna watu wamekuona umechumbia mtu, wanakuja wanakuambia huyo dada, huyo ndugu si sawa, amesikia mambo.
Hafai.
Lakini usipokaa careful utakuwa discouraged na u lose the potential man from God, the potential lady from God.
Oh yes.
Because one, sauti ya Mungu ilikuambia. Ukisikia Sanballat hautaoa. Utakuwa unakaa tu ukisema Yesu amenisahau.
Na unalia ukilia.
Oh yes.
Sanbalati alikuja akaweka pilipili kwa chakula yako.
Mm.
Akasema huyo jamaa uachane naye, si mzuri, tulimuona mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nikawa na handle case kanisani.
Mm.
Mama mmoja alikuwa anaishi Ushago, bwana yake alikuwa hapa Nairobi. Hakuambia bwana yake anatoka Ushago kuja Nairobi. Na huyu jamaa alikuwa amezoea mama anakuja kumfulia nguo.
Oh yes.
Sasa siku moja huyu mama mzee hakujua mama anakuja. Mama akaandika ujumbe, huyo mama akufua akaandika ujumbe akasema, fua nguo, atoa nguo ninakuja. Hiyo ni message na ikaishia hapo.
Mm.
Simu aliyekuwa naye mkononi bibi yake na ametoka ushago. Message inasemaje?
Toa nguo na kuja.
Toa nguo nakuja. Ai, mawazo yenu iko mbali. Toa nguo nakuja.
Na
Kuna mtu ameelewa kitu?
Amen.
Hii message ilikuwa inasema nini? Toa nguo.
Nakuja.
Maana yake anamaanisha nini? Na si tuongee, kwani mnajifanya hamjaambiwa hiyo? Toa nguo, maana yake anamaanisha nini? Aweke nguo kando, utakuja kufanya nini?
Kufua.
Mama alipoiangalia ile simu namna hii, alisoma inasema toa nguo ninakuja.
Toa nguo na kuja.
Yes. Akili yake ikamwambia, kwa sababu Tobias, maspiriti ya Tobias imeanza kumwambia hapa, huyu jamaa vile alikuwa Nairobi, hapa alikuwa na nani?
Mm. Hapa kuna shida.
Hapa kuna nini?
Kuna shida.
Akaongoza jamaa ametoka, mama alikuwa anapika, maji amechemsha vizuri, mzee ametoka na towel, anakuja anasema Bwana yu sehemu yangu.
Mm. Yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe,
Kwani nimekutana wachawi? Mbona mwimbi? Imba pamoja. Hakuna leso.
pamoja
Leta.
na wewe,
Haraka.
pamoja na wewe katika safari yangu tatembea pamoja na wewe,
Wanafunga. Pamoja na kasabesheni kake.
pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
Alipotokea alikuta wote mama ni nini? Soma hapa. Soma hapa inasemaje? Toa nguo.
Nakuja.
Kwani nimemaliza nayo? Nimemaliza kazi. Si ungeniongeza muda. Pesa yako imeisha. Iko sawa? Ama niongeze kidogo?
Inaweza endelea. Amen.
Toa nguo nafanya nini?
Nakuja.
Jamaa amefanya nini? Amemwagiwa nini? Ameenda wapi?
Hospitali
Hospitali. Kufika hospitali ndio ule mama anakuja, anafika kwa huyu mama, kwa huyu mzee, anamuuliza uko wapi? Anapata ni mama, anachukua simu anamwambia, we mjinga, ng'ombe, kuku, punda bila mkia, mambo yote na matusi. Nani huyu anatusi hivi? Kuja kurealize baadaye alikuwa mama wa kufanya nini?
wakufua nguo.
Mama wa kufanya nini? Wa kufua. Lakini ameshafanya nini? Ambia jirani, kataa maroho ya Tobias.
Ameshaharibu. Kataa maroho ya Tobia.
Ukiona mtu ambie mwenzake huyo ni dangerous, usikae na yeye. Kataa maroho ya Tobias na Sanballat.
Kataa maroho ya Tobias na Sanbalati.
Watakudanganya.
Watakudanganya.
Uchome bwana yako, uchome bibi yako, uchome mchumba wako.
Uchome bwana yako, uchome bibi yako, uchome mchumba wako.
Mbona wacha kuiona kwanza bwana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Piga.
Amen.
Amen.
Akasikia sauti ya Sanbalati ikimwambia huyu jamaa ako na huyu na mke mwingine hapa Nairobi.
Yes.
Kuja kurealize later ni roho ya Sanballat. Roho ya Sanballat haitanizuilia nifanye kitendo ambacho hakimfurahishi Mungu. Ninaongea na mtu aliye hapa. Roho ya Sanballat, roho ya Tobias
Jina la Yesu.
Sasa kuna mtu atatoka hapa anashika tu leso nimevaa, atashika roho ya Sanbalati.
Anashika leso.
Anashika nini?
Leso. Ifunga leso.
Overseer alifunga leso.
Na ilikuwa ni leso ya nani? Hiyo ndio swali. Hiyo ni swali.
Pigia Yesu makofi mazuri. We are identifying destiny killers. Amen.
Amen.
Tutawatambua leo wale wanatuzuilia kwenda kwa hatima.
Lazima tuwatambue. Lazima tuwatambue.
Tutawatambua leo wale wanatuzuilia kwenda kwa hatima.
Lazima tuwatambue wale ambao wanatuzuia.
Tutawatambua leo. Ninaongea na mtu aliye hai, aliyekuja kuchokoza maisha yako, aliyekuja kukuzuilia.
Yes. Oh yes. Katika jina la Yesu.
Tunawakutoa leo, tunawakutoa leo, tunawakutoa. Hello ya Sanbalati in my life. Naikataa, inua mikono, sema naikataa. Sema naikataa kwa nguvu. Sema naikataa kwa nguvu. Roho ya Sanbalati, roho ya Tobias ya kunizuilia mambo yangu yasirejeshwe, ninaikataa, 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 ninaikataa. Kuna mtu ako kwa anga, kuna mtu ako kwa anga. Ina roho imekuzuilia, ukienda kazi inakuambia hapa wingi, hapa ufanye kazi. Ninakutuma leo, hiyo maroho ya kukuzuilia yakamatwe, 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 yakamatwe. Inua mkono, sema nayakamata, nayakamata, nayakamata. Hallelujah. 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 Unajua kuimba hiyo wimbo? Hayo maroho hayatanizuilia kwenye anga yangu, hayatanizuilia kwenye ndoa yangu, hayatanizuilia kwa uchumba wangu, hayatanizuilia kwa kazi yangu. Nitaendelea kujenga ukuta, nitaendelea kujenga uhusiano, nitaendelea kuinuka. Hayatanizuilia. Neema iko ndani yangu, ni ya Nehemia. Nitamaliza salama, nitamaliza salama. Hebu tuaseme namaliza salama. Hallelujah. Sema amen ya nguvu. Amen. What was number one? Jeremiah did. Number one, he was persistent of the opposition or destiny killers. He was persistent. Yani, Nehemiah alikuwa persistent in what he was doing. That is key number one. He was persistent of the opposition. Struck the destiny killers. You know, genuine Christians must encounter resistance and opposition. Can I tell somebody? Ukiwa Mkristo halisi, lazima ukataliwe kwanza. Utapingwa kwanza. Watasema unajifanya na Mungu wako kwanza. Watasema unajifanya na maombi kwanza. Watasema unajifanya kwa sababu umenona, na bado, na bado, sema na bado. Amen. Amen. Lazima waseme. We have not come to kill destiny killers because destiny killers are there to push us to our destiny. Am I talking to somebody? Unajua maombi mengine lazima tukue clever. Ninamaliza wachawi wakufe, na wakikufa nani atakuja kutingishe uombe? Bwana asifiwe. Destiny killers. Maombi ambayo tunaomba leo ni hii. Baba, katika jina la Yesu, my destiny killers wakuwe wengi, wanisukume nifikie kwa hatima yangu haraka. Pigia Yesu makofi mazuri. Waongezeke, wanisukume haraka What we call resistance and opposition, then you are not of the Lord. Wacha nikwambie, ukiona mchungaji yote mwenye anaongelewa sana, kuna kitu kinafanya aongelewe. Kuna kitu ndani yake. The problem ni sisi tujiunge bila kusema huyo ni mchungaji Illuminati, na wewe hukumuita. Biblia inasema wacha ngano na magugu zikae wapi? Mpaka siku ya mavuno. Yeye ndiye anajua kujudge. He is our judge. Tell your neighbor, don't judge. Ukiona jirani analala unakanyaga kidogo hivi unamwambia don't judge. Ama unamchuna unamwambia don't judge. Amen. Bwana Yesu asifiwe. You must experience, even Jesus himself ali experience what we call resistance and opposition. Si ni kweli? Mpaka walifika mahali wanamuuliza, wewe ni Yesu mwana wa Mungu? Anawajibu anawaambia, umekwisha kusema. Yale yote alifanyiwa because he was a son of God. Walijua huyu mtu amebeba kitu tofauti. So ukibeba kitu tofauti lazima utatafutwa. Mti ambayo uko na matunda utafanya nini? Utarushwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Resistance sometimes will help you to go faster. Kuna mtu hajaelewa. Resistance and opposition sometimes itakufanya uende haraka, ufike haraka. Unajua hii ndio nguvu ilitia akina Nehemia na timu yake nguvu. Walikuwa wanachochea wakiwaambia hata kitu wanajenga, hata mbweha akikuwa juu yake itafanya nini? Itaanguka. Lakini ilianguka, ndio iliwatia nguvu ya kujenga. Bwana akutie nguvu ya kujenga hiyo kitu ambayo uko nayo. Mtu aseme ameni ya nguvu. Mungu akupe nguvu ya kujenga hiyo kitu Mungu amekupa. Ukijenge katika jina. Tikisa jirani, mwambie ujenge hiyo kitu. Unajua sometimes wakati unaambiwa tikisa jirani, tikisa jirani, unamsaidia kuhubiri. Amen. Mshike mkono mwambie jirani. Hata kama anakuangalia macho ya wanajeshi, mwambie jirani. Jirani, angalia vile anakuangalia vibaya. Mwambie jirani, wakati mwingine kubali kukataliwa. Na huyu ako na nani? Na kweli ako peke yake. Msalimie. Bwana asifiwe sana. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Uko sawa lakini naamini ulikuwa unaomba. Hakukuwa analala, alikuwa anaomba. Piga Yesu makofi. Usitoke hapo, kaa hapo tena. Unajua wewe utamhubiria zaidi. Number 2, always respond to adversity. Respond to adversity. Adversity ni difficult. Wakati unaona huyu jamaa ni mchawi alafu unaanza kuwepa, it means you have the spirit of fear. Confront them. Waambie kwamba hata kama uweke kile unataka kuweka sahihi, hautaniweza, maana mimi niko na neema ya Nehemia. Sema amen ya nguvu. Amen. Always respond to them. One day my bishop was teaching me, alikuwa ananiambia kwamba wakati mwanafunzi amesoma akakuwa mwalimu, ukimkuta utamsalimiaje? Habari ya asubuhi mwalimu. Si tusalimiane, habari ya asubuhi mwalimu. Ukipata daktari utamwambia habari ya asubuhi daktari. Ukipata lawyer utamsalimia, jamani, habari ya asubuhi. Wacha kuiona, mletee chakula. Ukipata wakili utamsalimia habari ya asubuhi. Jamani, tuongee. Usipoongea hata sometimes hata mdomo inakataa, inaanza kuwa na mambo mengine. Wakili, habari ya asubuhi. Na ukikutana na mchawi unamsalimiaje? Habari ya asubuhi, mtumishi wa shetani. Kwa sababu ni ofisi yake, si amechagua kuwa mchawi. Mwambie habari ya asubuhi mchawi. Yes. Wengine mtafika hapo waogope. Siku moja my overseer back at home, kuna jamaa alikuwa anakula watu pesa. Alikuwa mganga, amekula watu pesa. Akaniambia, wewe jifanye wewe ni mgonjwa, nikupeleke huko hiyo nyumba. Na alinibeba na mzee wa kanisa moja. Akanifikisha hapo. Tulipoingia kwa mganga, ndio siku ya kwanza kuona mambo ya waganga. Akaanza kuita visee, Visee, kuna vitu vinaitwa visee. Unasikia karara karara. Visee ni tu majini. Aliposiita zikaanza kukuja, unasikia vitu vinafanya kum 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 kum. Sasa wakati mambo akaanza kunizunguka hivi ya kuweka vitu. Wakati mchungaji rais hapa ni tambiko inaendelea kufanywa, tukaamuka tukaanza maombi. Raka. Heka kaka. Yule jamaa alitoroka mbio bila kuangalia, mbio. Hivyo ndivyo watesi wako waliozuia hatima yako watatoroka usiku wa leo. Watatoroka usiku wa leo. Watatoroka usiku wa leo. Ninakutia nguvu ya kuwashtua. Ninakutia nguvu ya kuwatingiza, ya kuwatingiza. Sema amen mara saba. Amen. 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 Wakikuona wajifiche, maana you are coated by fire. Hallelujah. Sometimes confront them. Waambie kwamba I am born of God. I have the power to stop your activities. Maana aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye ndani yako. Wewe mganga ambaye umetuloga kijiji, aliye ndani yangu ni mkubwa, anaweza kutingiza miamba. Amen. Wangapi wako kwenye hiyo anga? Wangapi wako kwenye hiyo anga? Saidia jirani yako kama unamuona ano. Haoni, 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 haoni. Pe mtu haifai, mwambie ukae kwa hiyo anga. Amen. Nehemiah never feared. Nehemiah never feared. Tatizo tunakuwa naye ni uoga. Angalia jirani yako kama ni muoga. Unajua utaweza jua mtu muoga. Ukimwangalia hivi macho ina blingi blingi namna hii. Unaweza jua mtu muoga. Kuna mtu ako hapa, hata panya ipite kwake kwa nyumba juu, kitu ya kwanza simu. Oh, mchungaji Robert, mchawi ako nje na ni panya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako hapa hawezi lala peke yake usiku. Nataka kuwaombea, inua mkono kama uko hapa. Ndio ule mmoja anaogopa kulala peke yake usiku. Pastor Dennis. Oh. Unaogopa kulala usiku peke yako. Kumaanisha hukukuwa hapa. Pigia Pastor Dennis makofi mazuri. Anaogopa kulala peke yake. Hallelujah. Kuna watu wako hapa hata usiku kama saa hii wakiambiwa watoke hawatatoka. Wakiona kitu inafanya hivi kwa sababu ya uoga. Inua mkono, sema the spirit of fear. Sema roho ya uoga ndani yangu toka. Amen. Nehemia hakusikia maneno ya Tobias, waliendelea na kazi. Endelea na kazi inayokufaa. Wacha kusikiliza mambo hayakupea faida. Wacha kukaa kwa mshenee ikupi faida. Ukiona mtu apigi makofi amekamatwa. Usikae kwa mishenee haina faida. Kaa kwa maombi badala yake. Sema ameni ya nguvu. Amen. Unakaa hapo unaongelea mtu mpaka saa 12, mpaka saa 12 ngoja ndio lunch hivi. Kuna watu wanakuja kwako, hey, unajua Pastor Joseph, hey, leo hakuomba vile anaombaga kawaida. Hey, leo hakuvaa ile dress yake. Leo hakukuwa smart vile anasema ni mrembo na ni mrembo. Hiyo ndio imekuleta riswa. Unajua kuna si wote wanaitao Bwana, wanaitao Bwana Bwana wataenda. Kuna wengine wanakuja kuchunguza waone ibada ilikuwa aje. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa aje? Muambie habari, tulipewa neema ya Nehemia. Tutamaliza kujenga kile tulianzisha. Tutamaliza kujenga kile tulianzisha. Tutamaliza tu, tutamaliza tu. Inaonekana tumechelewa, lakini tutafika mwisho. Pia mtu haifai mwambie nitamaliza. Ukiona analala, pitisha mkono, pata uso. Haleluya. Walisema utakaa kwa hiyo kansa, watashtukia umeimaliza salama. Tell your neighbor, don't fear, don't fear. Sasa uko hapa, mjamaa anakusimamisha na unaanza Tatuya, wakati ulikuwa unapata Josephine, Eunice alikuwa anachora chini, amekata matawi ya wenyewe, amemaliza. Barabara ilikuwa pana, ameslash na mkono. Let me give you a secret and let you is here. Jamaa akikusimamisha, simama na umwambie Bwana asifiwe sana. Ukianza na hiyo salamu, celebrity atatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakuambia unajua, alafu anamwambia Yesu ni mtamu kweli kweli. Ndugu yangu, ukimpokea Yesu, hata unipokee bila Yesu sitakusaidia. Huyo jamaa atakusalamia tena. Si ni kweli? Rudia hapo. Hallelujah. Unaanza namwambia in Matthew chapter number 18 verse number 18 inasema hivi, kile nitafunga hapa mpaka mbinguni kitafungwa. Kwa hivyo nimeona roho iko ndani yako ni ya seduction, naifunga hapa na mbinguni nimeifunga. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyo jamaa atakuja kesho, akikuona atasemaje? Msichana wa ama msichana wa kanisa ama pastor ama mama kanisa, na huyo ni msichana mama assembly. Afadhali wakuita hiyo majina, lakini ubaki na Yesu umalize salama. Ubaki na Yesu umalize kujenga, umalize safari salama. Mtu wa Mungu sema haleluya. Amen. Afadhali wakuita majina hayajichori kwa mgongo, utamaliza salama. Amen. Uoga tumeweka kando. Uoga tumeweka wapi? Kando. Watu kuna kasichana kingine huko nyumbani kalikuwa kamekuliwa jigas. Jigas unajua nini? Kama hujawahi kuliwa na jigas, inaitwaje kwa Kiswahili? Bebe. Ile kitu ilikuwa inakula kitambo. Funza. Ilikuwa inakula, kwanza ilinikula 92, ilinikula sana mpaka nikaitwa helicopter. Yaani unajua helicopter miguu inakaa hivi. Ukitembea ni kama helicopter ina hivyo, hivyo. Hebu tembea kidogo. Hata kama wasipopiga makofi. Helicopter inaamuka. Helicopter inaamuka. Helicopter ndio inaamuka. Piga Yesu makofi mazuri. Sasa huyo msichana alikuwa na sauti nzuri ya kuimba. Lakini unajua kuna wazazi wanaficha watoto kwa sababu ya ulemavu au kwa sababu ya vitu fulani. Sasa alipokuwa Wakenya hawajakuja kanisani, alikuwa anapewa nafasi ya kuimba. Na alikuwa anaimba akifanya, "He baba, he baba, he baba pokea sifa. Mbona mwimbi umekutana na wachawi, he baba pokea sifa." Siku moja wazungu wakaja kwenye hiyo kanisa. Wachungaji pamoja na shemasi na mama kanisa na wanakwaya wakamwambia tumfungie maana ataleta aibu kwa wageni. Wacha nikuambie, kama Mungu amekutengenezea hatima, utafika. Bwana asifiwe. Wakamfungia jikoni ya mchungaji mahali analala ili wazungu wasimuone. Naye akiwa kumbe Mungu ni wa ajabu, walisahau kufunga mlango. Wakati alisikia sifa zimepanda, naye akatokea. Najua kuna watu wanatokelezea. Ninaomba leo utokelezee mpaka washangae. Pigia Yesu makofi mazuri. Akatokelezea. Alipotokelezea, wale waliokufungia wakasema kai ametoka. Naye hakuogopa, akaenda kwa madhabahu. Akaenda kwa madhabahu, akakaa karibu na yule mwenye ana solo. Si unaona vile mlikuwa mnaimba hapa, mmoja hapa, mwingine alianza pale. Na yeye akaanza hivyo. Sasa wakati anaimba, wazungu wakawa wamefurahia. Na wakaamuka, wakakuja wakaanza. Najua walifikiria ni dancing style. Wakaanza kucheza na yeye. Wakati mambo iliisha, mzungu mmoja kumbe alikuwa kijana. Akaenda akamwambia mchungaji, mimi nimefurahishwa na yule msichana, ile dancing style. Turuhusu tuende naye Marekani, atuchezee na sisi tubarikiwe Marekani. Hivyo ndio msichana alienda Marekani. Baadaye miezi michache akafanya harusi na yule mzungu. Aliyekufungia atakuona ukimefika hatima yako. Amen. Yule msichana akaolewa na yule mzungu. Yule mzungu akamuosha, akakaa mrembo. Utaoshwa, wacha nikuambie, neema ipo ya kuoshwa. Utaoshwa mpaka waliokukataa wakikuja wanakutafuta, watakupata ukiambiwa yes I do, yes I do, yes I do, yes I Mpaka harusi ishe. Sema amen. Utasikiaje wakati mtu anainua mkono ati huyu ni bibi yangu alikuwa harusi ishe? Bwana Yesu asifiwe. We will respond to them accordingly. Number 3, be prayerful. Nehemia akasema warudishiwe nini? Lazima Pastor Robert kidogo. Mpe high five, mpe high five. Asante sana. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Hallelujah. Verse number 4 akasema aje? Verse number 4, Pastor Josephine. Namalizia hapo kwa kusema verse number 4 inasema,
Sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa,
sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa. Ameanza kuomba,
ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao.
warudishie matumu yao, warudishie uchawi wao, warudishie masengenyo yao, warudishie matukano yao. Ningekuwa na mtu angesema ameni ya nguvu. Akaomba. Malizia hiyo 4.
Sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
Aha. Amen. Aha. Juu ya vichwa vyao wateke wenyewe. Ningekuwa na mtu angepigia Yesu makofi mazuri. Akaomba akasema, warudishie mambo yao. Na kuambia leo kuna watu watarudishiwa mambo waliokuletea kwako. Kuna mtu ananielewa kwenye anga? Watarudishiwa yale yoyote ambayo walipewa. Wakirudishiwa na wewe Yesu akurejeshee yaliyo yako. Asema ameni ya nguvu. Yasiyo yako yarudi kwa wenyewe, na wewe upokee yako katika jina la Yesu. Sema ameni ya nguvu. Be prayerful. Ambia jirani be prayerful. Wacha kukaa hivi hivi bwana. Amen. Be prayerful. Number 4, maintain focus. Hata kama walichekelewa na kina Sanbalati, hawaku lose focus. Kuna mtoto wangu mmoja alikatiwa hapa barabarani, akamwambia ati eti, msichana habari, aki wewe ni mrembo. We, mimi sikatiwa ovyo ovyo. Akamwambia unajifanya nini na uko na miguu ya kushoto? Unajua kuna matusi unaweza tusiwa mpaka uangalie useme tumishi Oliver, mpaka unajiuliza enyewe, mpaka unaenda kujiangalia kwa kioo. Akamwambia wewe uko na sura personal, unaenda mpaka kwa enyewe aki mtu hajadanganya nani. Unajua kuna spirit nakwambia kweli amesema ukweli. Ogola, unanisikia kweli? Bwana asifiwe sana. Wakisema ni wao wamesema, lakini Yesu hajasema. Sema amen ya nguvu. Amen. Now, maintain focus. People faced both external changes. Walichoka kujenga mpaka wakafika mahali wakaweka walinzi. Wengine wanachunga, wengine wakifanya nini? Wakijenga. Lakini hawaku lose focus, walimaliza kujenga mnara. Amen. Hata wewe hauta lose focus, hata kama wamekuambia miaka imeenda. Mungu akuletee mwenye pia miaka imeenda. Amen, imepungua. Hallelujah. Finally, believe in victory. Believe in victory. Believe in victory. Amini kwamba yanarejeshwa. Amini kwamba yanarejeshwa. Victory ni kurejeshewa yaliyo yetu. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu.
Yes. Inua mikono yako, inua mikono yako. In the name of Jesus. Rabashakatalebrayaba. Nani alifungia kipawa? Nani alifungia kile ambacho kilicho chako? Nani alifunga? Nani alifunga? Nani alifunga? Nani alifunga? Nani alifunga? Ukiniangalia hautakosa kuona kile ambacho kinaletwa. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Nani alikuroga? Preach with me, preach with me. In the name of Jesus Christ. Oh, lo, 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 bakata libedeza. Zakata laba. Kuna manabii hapa eh? I can see the spirit of prophets and prophetesses. Hatuwezi fanya mkutano wa huduma wakose kutambulisha kwenye ibada hii. In the name of Jesus. Inua tu mkono wako tu. Hiyo sio punishment. Ulipoinua mikono yao kulikuonekana ushindi upande wao. Rabashakatalaba. The Spirit of God inatambua wahuduma warejeshewe vipawa. Hata kama ni askofu alikukanyaga, hata kama ni mchungaji alikukanyaga, hata kama walisema hauna neema ya kufanya kazi ya Mungu kwa madhabahu, urejeshewe sasa hivi. Urejeshewe sasa hivi. Manabii walio hapa, waimbaji walio hapa, mumefungiwa ghasia, ninawatuma mataifa, ninawatuma mataifa. Kama siku ya Pentekoste watu wakaachiliwe neema iliyo yao, waliokunyang'anya hiyo neema na hiyo nyota yako ya kufanya huduma irejeshewe, urejeshewe, urejeshewe. Kilichozuilia anga yako, kilichozuilia huduma yako, hata kama wewe ni mchungaji uliye hapa, rakakakakaba, anointing that is fresh, anointing that is fresh. Bwana amenituma nikupe. Kuna kitu kipya unapokea, kuna kitu kipya. Huduma inarejea, huduma inarejea, huduma inarejea, huduma inarejea, huduma inarejea. Saidia ule. Usiangalie watu wakipokea. Funga macho yako tu. Funga macho yako tu. Yes. Sikutuma kwa watu wote. Nimetuma kwa wawili. Hao wawili wapokee sehemu yao. Wapokee sehemu yao. Inua mikono yako tu. Kile kilizuia kipawa chako, kile kilizuia huduma yako. Sio lazima tuhubiri ndio Bwana akutendee. Sio lazima tuzungumze ndio Bwana akushukie. In the name of Jesus, Lord Jesus, kuna watu wanahitaji anointing ya deliverance, wanahitaji neema ya kufanya deliverance. Vijana wetu tunawatuma mataifa. Enda nabii.
Wenye hawaangalii mavazi wamevaa, wenye hawaangalii kile kinatendeka. Hiyo peke yake ndio Bwana amenituma. Hiyo Bwana kama alinipa ninakupa hiyo neema ya kufanya kazi yake, hiyo neema ya kufanya kazi yake, hiyo neema ya kufanya kazi yake. Wewe ukingoja kesho shauri yako, lakini walio tayari vinywa vyao vijae mafuta, vijae mafuta. Sasa saidia watu, wachungaji peke yao, mtu yoyote asishike mtu. Hiyo ni anointing ina flow. Ukiona umetosheka na mahali upo, ukiona umetosheka na vile unaimba, wewe kaa tu hapo. Rakakakaka, ndio saidia, saidia hawa. Hawa ni wahuduma. Msikemee mapepo, nataka kuweka anointing juu yao. Ni vizuri kujua majira. Rakakakakaka. Walio tayari, walio tayari wanabeba mafuta, wanabeba mafuta. Waimbaji, waimbaji, wahuduma, wachungaji waliofungiwa, haijalishi nani alikufungia, haijalishi nani alisema hautaimba, nani alisema hautatabiri. Unajaribu kutabiri, mchungaji wako anakuambia hapo hapana, hiyo ni mambo yako ya mshenee. Lakini leo pokea hiyo neema. Kuna watu wako tayari, kuna watu tayari wako tayari. Inua mikono yako tu juu. In the name of Jesus. Naweka upako juu ya mtu. Mwanangu, enda imba, enda imba na kutuma. Aliyefunga kipawa chako akakuone baada ya hapa, akuone baada ya hapa. Hiki kinywa chako kinajaa anointing, kinajaa anointing. Una breathe anointing, una breathe anointing, una breathe anointing. Naona kipawa kilicho ndani yako ni kikubwa, ni kikubwa, lakini waliofunga, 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 unarejeshewa sasa hivi, unarejeshewa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kuna anointing inashuka juu yako. Receive it right now. Pokea anointing right now. Pray, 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 woman of God. Pray, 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 pray. Shalaboko talaba. Reba shandalaba rababa. Zekete lebrayaba. In the mighty name of Jesus Christ, O Lord. In the mighty name of Jesus. Nani alikwambia hautaimba kwenda mataifa? Kila ambacho umefanya kwa madhabahu unaongeza mafuta. In the name of Jesus. Haijalishi nani alisema hautaimba. Hiyo sauti inaingia kwenye studioni. Wale wanajulikana walianza hivyo. Wale wanajuana kimataifa walianza hivyo. Nami nakutuma enda ungane na watu wa mataifa waliobobea katika neema ya uimbaji. Ninakutuma nenda tu, utakumbuka siku hii na usiku huu ya kwamba kuna kitu mpya Yesu alikupa. Hiyo sauti inampendeza Mungu, ipendeze mpaka wanadamu. In the mighty name of Jesus. Mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi. Nani alikuroga akasema hutahudumu? Nani alikuroga? GYC leo na prophesy to you. Munaenda mahali ambapo watu waliwalaani msiende. Ninaweka neema ya kuondoka. Hata kama mliokuwa nao walikataa safari hiyo, nina replace. I replace in the spiritual. Waliowakataa kwa sababu ya jambo moja au lingine, Yesu atawaona mkipepea, mtaona mkipepea. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wataona mkipepea, wataona mkipepea. Uongozi wenu utapendeza mataifa yote, mataifa yote, mataifa yote, mataifa yote, mataifa yote.
International anointing. In the name of Jesus. Hakuna atakaye kunyang'anya. Hakuna atakaye kunyang'anya. Ni yako na Yesu. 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 Hata wachawi waungane, hakuna atakunyang'anya hiyo mafuta. Hakuna atakaye kuondoa kwa laini. Hakuna atakaye kuona ni msichana. Hawataona ni msichana, wataona anointing ya Yesu. In the name of Jesus. Mwanangu, kuna kipawa ndani ya maisha yako, watu hawajakutambua. Leo nakupa neema ya kuheshimika hata kwenu. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Rabababababababa.
Kashatarabozika.
Reba shanda babababababababa.
The mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Zelebebebebebebebe. Kwa wa kwanza kuovertake katika familia yenu.
Pokea katika jina la Yesu.
Kwa wa kwanza kuovertake.
Pokea katika jina la Yesu.
Kwa wa kwanza kuovertake.
Pokea katika jina la Yesu.
Kwa wa kwanza kuovertake.
Pokea katika jina la Yesu.
Hata kama kuna mababu hawakufanya hizo vitu, wakuone ukizifanya.
Pokea katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Hata kama hawakufanya chochote, waone ukifanya.
Kwa jina la Yesu.
Hii mikono inashika utajiri.
Kwa jina la Yesu.
Hii mikono inashika utajiri.
Kwa jina la Yesu.
Inashika utajiri.
In the mighty name of Jesus.
Inashika utajiri. Inashika utajiri. Madhabahu ya kusema hapa hakuna kuinuka msichana, ninayafunga kwa ulimwengu wa rohoni.
Kashanta katika jina la Yesu.
Pokea mafuta mapya. Pokea mafuta mapya.
In the mighty name of Jesus.
Pokea mafuta mapya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana akaweke mafuta yake hapa, sio ya wanadamu.
Katika jina la Yesu.
Bwana aweke mafuta yake hapa.
Katika jina la Yesu.
Taa yako iwake milele.
Kwa jina la Yesu.
Atakayeizima akutane na moto wa Yesu.
Mighty name of Jesus.
Atakayekataa, uliyeitwa ni wewe, aliyekupa neema ni Yesu.
Katika jina la Yesu. Yes.
Hakuna mwanadamu alikuita. Hivyo natangaza leo, hiyo kibali haitatoka kwako, kinunuliwa na gharama ya damu ya Yesu.
Karabu.
In the name of Jesus. Rabashakata libroya. Chochote unachotamani, hata kama jamii haijawahi fanya, ninakwambia leo kwenye anga, receive that fresh anointing.
Kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Ya kile unachokitamani kifanyike kwa haraka, instant, instant, in the mighty name of Jesus. Waliokudharau ya kwamba wewe ni msichana, wacha waone anointing ya msichana aliyeitwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Utatembea kwa neema haijawahi kuwepo, sio kwa jamii yenu tu, hata mataifa na mataifa.